Nataka ni hizo vitu zote zenye ziko hapa nataka nizirudishe mahali walizitoa. Na nikizitoa ataongea ukweli na atawaambia siri zote za uchawi. Kila kitu ataongea na mtashangaa sana. Watu wajue ukweli ndio tuendelee na mambo mengine mbele.
Sasa mzee Sasa mzee nilimtuma nikaniambia aende akaniletee kichwa ya kuku.
Na wewe hutaki kusema ukweli.
Eh? Kichwa ya kuku tena.
Kaa hapa chini. Kaa hapa chini ueleze.
Kichwa ya kuku.
Eh.
Mbona wewe hutaki kutuambia?
Ah, nikamtuma kichwa ya kondoo na
We, unasikia?
Na nini ya maini ya nini ya kuku.
Hizo zote ulimtuma za kazi gani?
Sasa hiyo ndio tunafanyanga ukanga nazo.
We?
Sasa hizo ulikuwa uzitumie kufanya ama kufanya kazi gani? Na hiyo kazi ilikuwa na maana gani?
Sasa ilikuwa ya maana hii nimpee aenda kajikiu mzee yake. Aliniambia mzee yake ako na kila kitu, hata kondoo ako nazo. Eh? Ilikuwa sasa nimpee aenda kashikie mzee yake sasa alete pesa.
Kondoo alikuwa nazo wapi?
Kondoo? Ndio alinieleza, nilimwambia nipatie mmoja.
Si nilimpea pesa naenda kununua.
We?
Sasa pesa ilikuwa anunulie kondoo ndio ulikula. Kondoo zenyewe ziko wapi?
Na mimi nilimfanyia kila alikuwa anakuja kwangu, mimi nikampea. Sasa nikamuona tena amekuja kwangu tena. Eh. Akakuja kanieleza, tukaongea, mimi nikampea. Nikamwambia mkanga anapeananga hii na hii na hii na hii. Naenda akafanya plani plani. Na yeye hakwenda kufanya plani plani. Alienda yeye akaenda, sio alienda kufanya nini. Sasa unaona ndio alirudi kwangu tena. Eh?
Kuna kitu naficha.
Kuna kitu anaficha huyu.
Useme kweli wewe.
Daktari, hakuna kitu naficha.
Unaficha mambo mengi sana.
Kuna kitu naficha.
Kwa sababu unajua nitakuongeza moto ingine na utaongea ukweli.
Muongeze daktari.
Unadhani tunacheka?
Muongeze.
Ongezea.
Muongeze kabisa.
Jora huyu anatuwestia time hapa.
Daktari, mimi na sense kitu.
Unajua mimi napendanga kupatia mtu nafasi.
Daktari.
Na nimekupatia nafasi umeshindwa kuitumia.
Ona. Si unaona the sun inaenda ina set. Na anasema anafanyanga kazi yake usiku.
Najua naona Anangoja hii jua itue kule ili aite wenzake.
Kuna kitu anafanya huyu.
Unajua wenzake hawezi tokea saa hii hapa.
Eh.
Eh.
Ako na plan.
Eh. Na unajua utaongea ukweli.
Mchape. Ah, mchape huyu.
Ongea ukweli. Ongea ukweli. Utaongea ukweli. Ongea ukweli.
Kuja karibu.
Ongea ukweli.
Unapiga mganga?
Unaongea ukweli.
Unapiga mganga? Unapiga wewe, unapiga mganga wewe. Wewe unapiga mganga.
Hebu Hebu songa.
Unapiga mganga? Unapiga mganga? Eh? Unatandika mganga?
Huyu mganga asikii.
Kaa chini.
Unajua usikii mganga.
Unapiga mganga?
Hautaki kusikia.
Mchape.
Unapiga mganga?
Utaongea ukweli, utaongea ukweli.
Na nyinyi mmetoka wapi? Nyinyi mmetoka wapi?
Utaongea ukweli.
Nyinyi mmetoka wapi?
Daktari, shika huyu.
Ataongea. Wacha mwachane na yeye.
Shika.
Nyinyi mmetoka wapi?
Mwache, ataongea tu ukweli.
Nyinyi waroga.
Unaniruka mimi, si ndio?
Waroga. Na waroga. Na waroga, dada na waroga.
Hauna nguvu.
Ataongea.
Hauna nguvu.
Ataongea saa hii.
Na waroga nyinyi wote.
Ongea.
Ataongea saa hii ukweli.
Hebu kamera kuja karibu wewe.
Na waroga.
Hebu angalia.
Nakupatia mara tatu. Mara ya kwanza. Mara ya kwanza uelezee kila kitu. Hutaki kusema. Mara ya pili.
Mara ya tatu.
Mara ya tatu.
Haurogi mtu leo.
Namuroga.
Haurogi mtu.
Na waroga.
Naona nguvu saa hii mganga.
Na waroga.
Taonana na daktari utajua daktari ni daktari.
Unajua huyu
Tuwezi kukuletea mtu mwenye hatawezana na wewe.
Huyu anataka hii kiboko.
Eh.
Na ataongea ukweli.
Na hiyo kiboko hata ndio naona inamuweza.
It's either utaongea ukweli ama unachapwa.
Nimekupatia nafasi mara tatu. Hautaki kusema ukweli. Hautaki kujisalimisha. Na nikikufanya ujisalimishe
Unashtuka.
itakuwa mbaya.
Au hiyo na mganga anashtuka. Hakuna mganga ashtukangi. Hakuna mganga ashtukangi. Hiyo na mganga anashtuka.
Then kwa unatuambia uongo?
Siwezi waambia uongo.
Hmm?
Mimi mlembo.
Unatuficha nini kama ustuki?
Mimi siwezi stuka.
Si useme kweli.
Mimi siwezi stuka. Mimi ni mganga, siwezi stuka.
Daktari, hebu muongeleshe. Unataka hii, si ndio? Unataka hii fimbo?
Huyo ataongea.
Na wewe umepika mganga.
Leo unaongea.
Wewe umepika mganga. Wewe tubwana mganga.
Na wewe hebu
Utaongea,
Utobwana mganga.
kuamka usaidie kijana.
utaongea,
Hebu simama.
Wewe tobwana mganga.
Hebu
utaongea, utaongea ama uongei?
Tuwezi daktari.
Utaongea.
Eh?
Hmm?
Hapana.
eh?
Ah.
Huyu anafaa kunyoroshwa, ongee ukweli.
Utaongea ama uongei?
Amka usaidie mganga.
Next ni wewe. Kama mtaongea ukweli.
Unaongea ama uongei?
Kazi mkiharibu kijana wangu mkiwa wawili.
Alikuwa anamletea pesa.
Eh,
Alikuwa anamletea pesa.
Eh, kuletea pesa.
pesa yangu.
Nyamazeni, huyu mganga aongee,
Sawa daktari.
Hebu ongea.
kwa sababu mimi sitaki kumng'oa hizi nywele yako nazo. Tumekuja hapa kufuatilia kesi ya Yasin na kupata mali ya Yasin. Aongee ukweli. Kwa hiyo mganga nakupatia nafasi ya mwisho, na hii itakuwa ndio nafasi ya mwisho kabisa, useme kila kitu, ili na wewe kama unataka kunusurika na kama unataka kujikomboa pia wewe ongea ukweli. Na nataka ukae hapa chini hapa kwa hii nyumba yako hii, unasema unagangia watu.
Hii ya mganga hii. Hii ni ya mganga hii.
Ongea, nataka uongee ukweli, uelezee kila kitu, uelezee kila kitu.
Hii ni ya mganga. Hii ni ya mganga hii.
Kama hutaki kuendelea kuumia, nataka uelezee kila kitu.
Hii ni ya mganga.
Nakupatia hii nafasi.
Sasa mmekuja kwangu.
Eh.
Mmekuja kwangu.
Ehe.
Na mlikuwa na mashida ya kijana yako ndio sasa ndio na mwalibu huyu mbibi. Huyu ni bibi yake.
Unaharibu.
Huyu ni bibi yangu.
Huyu ni bibi. Huyu ni bibi yako.
Si sahi, lakini nimemwacha huyu. Hata simjui.
Ulimwacha.
Mimi nataka pesa yangu.
Akinisamehe.
Hakuna. Hata wewe utaleta pesa yangu.
Hata yenye alikuwa anakuletea.
Utaleta.
Huyu sio bibi yako?
Hiyo kondoo utaleta. Hiyo mbuzi utaleta. Kila kitu ambaye amekuletea.
Diana. Diana, huyu ni mzee wako?
Kia.
Zawadi, huyu ni mzee wako?
Anaruka.
Ah ah,
Hata
Huyu ni mzee wako?
huyu ni alikuwa anamwambia anaitwa Diana. Unaona sasa jina hata amechange.
Mm.
na anaitwa Zawadi.
Unaona amechange jina ya Zawadi.
Diana ni nani?
Hiyo ni yake, yeye anajitengenezea hizo ni zao huko kwa mizimu. Kama wananiita hivyo mimi sijui. Mimi naitwa Zawadi.
Sahi si nyinyi wawili mnaanza kurukana.
Amepeleka huko na jina Diana.
Mimi naitwa Zawadi.
Diana.
Eh.
Sasa Zawadi.
Mimi naitwa Zawadi.
Angalia tena una change.
Sasa Zawadi, wewe ulikuja ukanieleza ukaniambia unataka kurudiana na bwana yako tena. Sasa hiyo ulikuwa unanieleza hivyo hivyo hapa. Huko unaniambia hivyo.
Wakati nilikujanga mara ya kwanza nilikwambia mimi nataka bwanangu akuwe ananipea pesa na akuwe mjinga.
Akili yangu imerudi by the way, kaa hujui.
Eh.
Nakumbuka kila kitu.
Eh. Na wewe umetoka wapi wewe?
Mimi natoka Dubai. Mwenye ulikuwa unaroga si ni mimi?
Wewe
Ameshasahau.
Huyu hata ashasahau. Alikuwa analetewa pesa anakula hata haelewi zinatoka wapi.
Sasa huyu ndiye bibi yako?
Huyu ndo si sahi.
Muliachana?
Nimemwacha.
Ulimwacha?
Unaweza
Lakini
Niacha leo.
kachukua yeye, muendelee na hiyo uganga yenu.
Na sasa alikuwa anakuja kwa ulikuwa unakuja kufanya nini tena?
Unisaidie, mimi nilikuwa nakuja unisaidie juu hao wameshanipata. Na wamenituma huku nikisikia kujikuna.
Na ile mtu imekupeka wapi?
Si nilishapeanga bwanangu.
Bwana yako mgani? Si bwana yako alikuja wakati niliwatuma huku. Kwa hivyo ulipatia bwana yako mgani?
Nilimpea before aende Dubai. Eh. Si huwa anakuja wakati mwingine kama job kama Disemba anakuja. Sasa mimi nilimtime akiwa Disemba nikamwekea ndio pesa yote yakuwa ananipea na aniulizi mahali inaenda.
Kwa hivyo hiyo yenye ulikuwa umewekea kwa chai ilikuwa ya kazi gani?
Hiyo ilikuwa ya imfanye akuwe mjinga. Na asahau kila kitu, asiai kumbuka, akuwe tu ananipea pesa.
Sasa umesikia?
Akifanya hivyo.
Sasa ndio ukarudi,
Umesikia?
Nasikia vizuri.
Sasa ndio ukarudi kwa mganga, mkachukua akili za Yasin akiwa huko, mkapeleka mahali mlipeleka kwa kondoo.
Shanga kondoo hiyo yenye ananiambia kichwa ya kondoo, aliniambia nimletee kondoo, yeye atajua vile atafanya. Yeye hizo ni yeye anajua, mimi sijui kitu.
Hizo vitu zote ulifanyia nini?
Hiyo ndio tunafanyanga uganga nazo.
Ulifanyia nini?
Hiyo ndio tunafanyanga uganga nazo. Sasa nilikuwa naenda hiyo nichukue huyo kijana yake. Sasa alete pesa vizuri.
Tayari umekula pesa ngapi?
Sasa nimekula karibu tuseme kama nimekula 70.
Unadanganya tena.
Ongeza.
Aya, anadanganya mimi, acha niseme.
Sema.
Anadanganya kabla ni hiyo masaa yenye nilianza kumpea ni last year 2024. Ukihesabu kila mwezi 30,000 ametumia karibu hata iko karibu hata 1 point something. Anadanganya na bado kuna zile ng'ombe na mbuzi nilileta hapa. Hizo zote, na kama ng'ombe moja nilikuwa nanunua over 80,000.
Hiyo ni chuki ya aina gani?
Na semi.
70,000 imetoka wapi? Na pesa umekula ni more than 500,000.
Zawadi. We.
Cheki. Hebu daktari mtu.
Umetoa wapi hizo? Hiyo 70,000 imetoka wapi?
Ama unataka 70,000 ndio uongee?
Hiyo ndio tunafanyanga uganga nazo.
Tunajua, najua ndio unafanyanga uganga nayo. Lakini 70,000 na umekula more than 500,000, 70,000 umetoa wapi?
Sasa hiyo ndio tunaletanga tupatiwe mapina ya kufanya hii kazi.
Kama kila mwezi ulikuwa unakula 30, mara nyingine 50. Within 2 years hizo miezi zote imefika 70 ama ni above 70?
Unajua saa ingine daktari, sio watu wote wanakujanga ati unaangukia sasa. Unaona huyu mlembo, huwezi pata watu wote wanakuja wanaleta pesa.
Daktari, sijui kama umenielewa. Amesema alimwambia bwanake ako na pesa. Kwa hivyo daktari anakula pesa.
Najua kila kitu. Najua kila kitu. Ndio maana nataka aelezee ukweli.
Alafu mama, niko na swali moja. Unakumbuka ile nilikuwa nimesema atakuja kujenga nyumba?
Nyumba nilikuwa najenga, nitawaonyesha. Nyumba nilikuwa najenga.
Ulikuwa unajenga ama ushajenga? Umeteguzia sura sahihi.
Najenga bado haijaisha vizuri. Si bado kuna muda.
Kijanangu, kama pesa zote anapeleka kwa mganga, nyumba itaisha saa ngapi? Sikia mganga venye amekula pesa mingi.
Sana. Sana.
Juu mingi zenye anapata kwanza ni kwa mganga. Hata hiyo nyumba sijui iko aje.
Daktari,
Huyu mganga kuna vitu zinamshika koo. Na kuna vitu zinafanya zinamzuia yeye kutoa maneno. Maneno yenye inafaa atoe. Na hizi nywele zake zimebeba siri mingi sana. Unaona hizi nywele zake zinakaa hivi ndefu ndefu hivi. Ziko na siri mingi sana. Kila nywele moja ndefu yake, urefu wake uko na maana yake. Hizo nywele hajaziweka ati kwa umaridadi wa uganga ama hajaziweka kwa raha zake za dunia. Vitu za huyu mganga ziko kwa hii nywele. Ziko kwa hii nywele. Na sasa huyu mganga nataka nimpatie moto. Nataka nimpatie moto. Kwa sababu nataka tukitoka hapa, huyu mganga pia anajua mahali hiyo nyumba iko. Tutaongozana na yeye. Na atatupeleka moja kwa moja mpaka mahali ile nyumba iko. Kwa sababu kuna hiyo nyumba ambayo ilikuwa inajengwa. Unaona? Na hiyo nyumba iko na maagano ya kiuganga na kiushetani ndani. Iko na maagano fulani. Na hayo maagano, kisa cha hayo maagano ni huyu mganga na wenzake. Lakini yeye atawabebea msalaba hao wengine wote. Atawabebea msalaba. Ndio ajue uzito. Uzito wa wa kuroga na kutesa watu wa wenyewe, lazima atagharamikia. Hao wengine saa hii unadhani hawajui hapa, wako tu hapa juu hapa. Ni vile hamwezi waona na ni vile hawawezi karibia hapa kwa sababu hapa ni kumoto. Wanatuona. Wanatuona, ndio maana unaona anajigamba hivyo kwa sababu wako hapa wanamuona Na wanamtia nguvu.
Wako karibu.
Nataka ni hizo vitu zote zenye ziko hapa nataka nizirudishe mahali walizitoa. Na nikizitoa ataongea ukweli na atawaambia siri zote za uchawi. Kila kitu ataongea na mtashangaa sana.